Asante sana mwenzangu Salia Kivaga ukiwa pale studio zetu mjini Kitale, Imani TV. Na bila shaka nimekita kambi katika mji wa Kitale, na leo hii tunazungumzia swala kinaga ubaga ambalo linawahusu wazazi kuhusiana na elimu humu nchini. Na dada Sali, leo tunazungumzia kuhusiana na swala la mtaala wa elimu ambapo Wizara ya Elimu imesema kwamba wanafunzi itabidi waweze kufunzwa nyumbani katika vijiji vyao. Ndio la leo, na nimefika hapa mjini Kitale kuwauliza wakazi hawa kuhusiana na hatua hii. Je, wanaona kwamba hatua hii itafaulu ama labda kwa maoni yao itakuwa vipi pale? Ndugu, karibu sana, labda utaanza kwa majina ya kwako, alafu tuambie unaona kwamba hatua hii itafaulu.
Asante sana, mimi naitwa Mr. Ronald Kundu, na mliomuongea kwa maoni yako si mbaya, lakini mimi naomba serikali wangefungulia watoto waende shule.
Unaona kwamba hatua ya serikali kuanzisha mpango wa elimu mitaani wa kuwasanya watoto pamoja katika vijiji ili wakaweze kufunzwa, unaona kwamba hatua hii itafanikisha, itasaidia ama unaona kwa maoni yako?
Mimi naomba serikali hali irudi vile ilikuanga, watoto waende shule vile ilikuanga kama kitambo. Ya, hiyo ndio maoni yangu.
Kwa hivyo unaona kwamba hatua hii haiwezi kusaidia?
Hiyo hatua hiyo inasaidia kwenye ambapo wenye ndio wanaanza kujua, lakini mimi nasema wacha elimu iendelee vile kuanga, watoto warudi shule kama kawa. Jamani.
Labda sijui kama kuna mwingine ambaye ana maoni ya kwake, labda songea ndugu.
Nawasalimia. Sasa ile kitu mimi ningesema upande wa hiyo mpango wa hiyo shule mtaani inaweza kuwa ngumu, sababu kuna watoto walikuwa wanasomea boarding, kuna wengine wanasomea manyumbani. Sasa ile mpangilio hiyo ndio itasumbua. Ile kitu tungeomba ni kwamba wajipange vile watoto wanaweza rudi shule. Hiyo ndio ningeona ni vyema. Ni hivyo tu.
Kwa hivyo unaona kwamba itasaidia kidogo.
Inaweza saidia kidogo, inaweza kuwa mzuri kuliko venye wako nyumbani. Ni hivyo. Yeah.
Asante, labda sijui kama kuna mwingine ana maoni ya kwake. Karibu sana ndugu. Acha nikufikie kipaza sauti.
Mimi nasema hivi, kama wazazi naumia na watoto nyumbani, ningependa watoto waende shule, hata kama ni mbaya iwe mbaya, kwa sababu saa hii tumekaa na watoto huku na huku huku na huku huku na huku. Kama mzazi ningesema serikali kubali watoto waende shule, kama itakuwa Januari, kama siku hiyo waende shule. Niomba hiyo mawaida, watoto waende shule. Hiyo nimesema hivyo.
Asante sana mpenzi mtazamaji, bila shaka imekuwa ni maoni ya wakazi hapa mjini Kitale katika kitengo cha hisia mseto. Wengi wanapendekeza kwamba shule zifunguliwe tu, hamna haja ya kuendeleza shughuli za masomo vijijini. Kwa hivyo hilo ndio pendekezo la wakazi katika eneo hili la mji wa Kitale, kwa baadhi yao ambao nimezungumza nao. Bila shaka dada Sali, inarudi kwako studio moja kwa moja tukiweze kuendelea na mataarifa zetu. Mimi naitwa George Etyang.